Don't run to any man when you have a problem. Unapokuwa na shida yoyote usimkimbilie mwanadamu because he will disappoint you. Na sifa ya mwanadamu ni kwamba hawezi akakaa na kitu ambacho umemwambia, hawezi akakaa na lile tatizo ulilomwambia. Usimwangalie huyo ndugu yako, usimwangalie huyo mtu wako wa karibu ukadhani kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kusema kile ambacho namwambia. Nikwambie kabisa, unachomwambia kuna siku atakaa atamwambia mtu mwingine. Sasa atakamwambia mtu mwingine, naye akidhani kwamba anayemwambia yuko perfect, naye huyo mwingine atamwambia mwingine, atamwambia mwingine. Ikikufikia unaweza ukajaribu hata wakati mwingine kujiumiza ama kujiua, maumivu ambayo hayana maana. Kwa hiyo unapopata changamoto yoyote usimkimbilie mwanadamu kwanza, nenda kwa Mungu. Nenda kwa Mungu, run. Hakikisha Mungu, he is your refuge. Ndio maana ukirudi kwenye Zaburi 91 anasema, I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. Yeye ni ngao yangu, ngome yangu na ndio kimbilio langu, Mungu ambaye ninamtumainia. Kwa ni vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuvitambua. Lakini pia jua kitu kimoja, hizo ni three don'ts. Lakini fahamu kitu kimoja kwamba wewe kwa mfano wewe umemuumba umemzaa mtoto wako. Mwezi wa kwanza ndio kipindi ambacho watu wanaanza kupambana na shule na all this stuff. Hebu nikuulize, kuna siku mtoto wako yeye mwenyewe ndo akaanza kuhangaika kwamba baba, nahitaji uniform, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Unaona kabisa mwenyewe mwezi wa 12 unasema nijiweke, ni save kwa ajili ya mwezi wa kwanza kwa ajili ya watoto wangu. Ikiwa inamaanisha nini? Kwamba mzazi you are responsible kwa ajili ya issue zote ambazo zinahusika na mtoto bila mtoto kukwambia. But how much to our God? Inakuweje kwa Mungu wetu? Mungu wetu ametuumba, Mungu ametuumba kwenye hii dunia, yuko responsible na maisha yetu, yuko responsible na kila kitu. Ni sisi tu kufuata zile laws zake, sheria zake ambazo inatakiwa tuzifuate, kusurrender kwake, kumtegemea kwa moyo wote, kumpa maisha yetu atuongoze. Hicho ndo kitu cha msingi kabisa. God is responsible. Ndio maana Yesu anasema mzazi wa kawaida mtoto wake akimwomba yai anaweza akampa nyoka? Haiwezekani. Akimwomba mkate anaweza akampa jiwe? Haiwezekani. Kwa anasema kama wazazi wa dunia hii ambao ni wa chini kabisa, wazazi wa dunia hii wana uwezo wa kuwapa watoto wao vilivyo vipawa vizuri, je, Mungu si zaidi? Kwa unaona Mungu ni zaidi. Alafu sasa cha ajabu, kitu kimoja naomba nikuelekeze, tusije tukajidanganya Wakristo. Sisi mara nyingi tunahesabia kwamba sisi ni kila kitu. Ndio, ni kila kitu, sikatai, lakini nikwambie kitu kimoja, hata ambaye hajaokoka, sio Mkristo kabisa, amini, Mungu ana wajibu wa kumlisha na kumpa kila kitu anachostahili bila hata kumuomba. You have to note that. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye ameiumba hii dunia. Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Uwe unamwamini Yesu, umwamini Yesu, Mungu ni baba wa wote. Kwa yeye ni he is responsible wa hii dunia. Yeye ndo anahusika na hii dunia. That's why usishangae jirani yako pembeni hata amini, lakini is going deep, is prospering, anafanya vitu vizuri, anapiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu naye ni mtoto wa Mungu.